Heshimishi.
Mavazi inashimia. Kuna kitabu kimoja nilisoma wakati Yakobo anatoa wale watoto wale wanani, anatoa kule kwa mjomba wake zake.
Wake zake wawili.
Kuna nafasi alifika akainama, Mungu akamwambia unataka sogelea kwenye utatoa dhabihu. Kila mtu atubu na kila mtu atoe maereni, atoe venye anaweka mikufu yake ya shingoni, vyote atoe. Bali mtu balitoa vyote vyote, akashimba akavizika wakati iko naelekea Beteli.
Eh,
Vyote bakatoa bakacha wanazika pale. Kila wakati hapo walikuwa wakivitengeneza hivi vyao vya madhabahu ya nani, hivi vyao vya nani, miungu ya kuweka kwa masikio, walikuwa wakivitoa wanaviharibu.
ya madhahabu, mamiungu.
Tumesikia Musa alitoa mpaka kavipona mpaka kabanywesha hayo bakome nayo kwa sababu alienda vileta. Unaona? Mungu kuna vitu alikuwa anakataa. Tunapoenda tena kwenye maandishi, kuna mtu akaniuliza hivi, sasa nikisuka nywele zangu zenyewe tu hapo ni dhambi? Na mimi nikamwambia maandiko nasema si kwa kusuka nywele. Habayasema rasta, si ndio?
Hawajasema.
Habayasema hizi zingine za wazungu. Banasema si kwa kusuka nywele. Sasa fata hiyo.
Hamna kusuka.
Kusuka hamna.
Unasikia? Hawasemi kitu kingine kuongeza pale. Wanawake wamchaji Bwana, wanaomtumikia Mungu, wajipambe hivyo, wajipambe si kwa kusuka nywele, wanawake. Hapa mimi nikapita nachukua hili, baliongelelea dunia yote, wanawake wote. Wale wanaomtumikia Mungu. Wanajua wanalibeba jina la Yesu.
Nauliza tena swali tena.
Uliza.
Je, kwa haya nani tena? Nani mafuta, haya mafuta unayotumia kubadilisha ngozi onekane? Maana kama wewe ni binti ukaonekana wewe ni mweusi, maana unaonekana wewe sio binti huko duniani.
Naye hiyo banaikataza kwanza, inasema kwa
Kama wewe ni binti lazima uonekane huko mpaka upake mafuta mazuri. Kama mweupe sasa, kama hujajipaka mafuta wewe ni binti, kwa nini unajiacha unakuwa hivi?
uonekane mweupe. Kwanza wewe ukiwa mweusi ukabadilisha ngozi yako, ndio umeenda
Kuharibu nini?
Why?
kuharibu na kukorije Mungu. Unajua kukorije?
Kukorejea.
Wanajua eti. Maana yake ni kama vile umefanya nini?
Kuasi.
Umeenda kuasi na kumchokoza Mungu.
Kuasi.
Si kama vile mtoto ameandika kwenye daftari.
Unaenda kuumba, yani kuonyesha Mungu alikuumba vibaya.
Tunakuwako kuna nani aliandika mazuri.
Unasahihisha ni mabaya.
Unasahihisha Mungu sasa.
Eh.
Nikusahihisha.
Unasahihisha. Unamkosoa Mungu kwamba yeye alikosea.
Maana unamkosoa Mungu. Unamwambia hapo kuniumba vizuri, acha basi hapa ndio nijiumbe mwenyewe.
Ngoja nijiumbe mwenyewe, nijitengeneze.
Unamkosoa. Maana uliona alikuumba, unamkosoa. Ndio Biblia inatukataza tusimkosoe Mungu.
Unashukuru kwa kila jambo.
Ushukuru namna alikuumba kama wewe ni mweusi.
Maana wengine hawana hata macho.
Kwanza wanakuambia hii rangi ya nyeusi ndio ina nguvu sana kuliko nyeupe. Hii mwili nyeusi ina nguvu kuliko ule mweupe. Sasa mwe mnakuwa mna change weupe. Ushaona ule mweupe ana change weusi. Bale bazungu washafanya iwezekanavyo au weusi washashinda. Wanaenda kaa kwenye jua. Jua iwapige wao weusi.
Waafrika nao wanataka wawe kama wazungu.
Kama wazungu.
Mwafrika yeye akinanile vidonge.
Ukaji bwana wewe mweusi lakini
Ana mweusi Mwafrika yeye akikunywa ile vidonge vya wanageuka. Lakini mzungu yeye hana dawa ya kugeuka mweusi. Hii rangi ni original. Original yenyewe haionekani, haibadilishwi. Tunaona ya wazungu inabadilisha nyeupe, nyeupe inabadilishwa.
Upate majibu.
Lakini hii ni original haibadiliki.
Wewe unataka upate fake wakati original nayo.
Wanapenda tena wao wanaendaka, unaona wakija huku Mwafrika. Anataka kwa hii jua kali wapige wao mili yao iwe nyeusi iwe na nguvu. Wapi? Kenye Mungu aliumba huwezi kukibadili. Sasa sisi tumekuwa tunashukuru tusibadilishe mili yenye Mungu alitupa. Sawa, najua tunamalizia pale. Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa naenda.
Labda tumalizie. Si mnaona mimi napenda labda dada zungumze kwa sababu ni dada mwenzenu. Mimi nikizungumza maneno mtanishambulia. Mimi.